Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Siku ya leo basi tumeweza kushuhudia mchezo safi hapa, tukienda kuongelea mchezo ule uliopigwa katika dimba la Taifa, ikiwa ni nusu fainali ya kombe la FA, ambapo tumeona timu ya soka ya Simba imeweza kucheza na timu ya soka ya Yanga. Pongezi nyingi ziende kwa timu ya soka ya Simba baada ya kuibuka na ushindi mnono, imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Tunaona timu ya soka ya Simba basi siku ya leo iliweza kujipatia goli lake la kwanza kupitia kwa Fraga akimalizia pasi safi kutoka kwa Mwamba Lusaka Chama, na kipindi cha pili kikaja basi timu ya soka Simba ikaweza kupata goli kupitia kwa Chama, na kabla ya dakika 2 tena basi mchezaji anaofahamika kwa jina la Miquissone ama Konde Boy basi akaweza kuwapatia Simba bao la tatu, na timu ya soka ya Yanga ikaweza kupata bao la kufutia machozi kupitia kwa Faisal Salum ambaye alimalizia mpira ambao alipiga kichwa mchezaji Jonas Mkude na kufunga bao safi. Lakini Yasin Mzamiru akitokea benchi basi akaweza kuipa Simba bao la 4 na kufanya matokeo kumalizika 4-1. Katika mchezo huo tulimuona nyota wa Yanga anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ndiye aliyekuwa akitarajiwa kung'aa katika mchezo huo, lakini mambo hayakuwa kama yalivyotarajiwa, na tumeona mchezaji huyo aliweza kutolewa tu na nafasi yake ikachukuliwa na Ditram Nchimbi. Kitendo cha kutolewa Morrison basi tumemwona hakuenda kukaa katika benchi la wachezaji wenzake, basi alitoka moja kwa moja na kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Hii siyo nzuri, tunaonaga wachezaji wakitolewa basi inabidi wakae na wachezaji wenzao katika benchi la ufundi. Basi kwa upande wa Morrison, baada ya kutoka benchi basi aliweza kuondoka na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, ikiwa kama amechukizwa na kitendo cha kutolewa na matokeo aliyokuwa wameyapata, kwa sababu mpaka Morrison anatoka timu ya soka ya Simba ilikuwa inaongoza goli 3, na tunaona Morrison hakuwa na kiwango kizuri, maana aliweza kudhibitiwa na hakuweza kupiga shuti hata moja golini siku ya leo, japokuwa aliweza kung'aa katika mchezo wa Machi tarehe 8 siku ya leo. Basi timu ya soka ya Simba imeweza kuja na dawa ya kumdhibiti, na tumeona mchezaji huyu ameweza kutolewa sabu na kuondoka moja kwa moja kwenda benchi, ama ameenda moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na kukaa na benchi la ufundi. Ndio story iliyozuka hiyo. Tudondoshe maoni yako hapo kutokana na kitendo alichofanya Morrison. Je, ni cha kiungwana ama amezingua? Na tuambie hapo afanywaje. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.